Wakala wa Nishati Vijijini REA umeingia mkataba na mtoa huduma kampuni ya Lake Gas Limited kwa ajili ya kutekeleza mradi wa shilingi milioni 406.7 wa kusambaza majiko ya gesi 19,530 LPG ya kilo 6 kwa bei ya ruzuku ya 50% katika maeneo ya vijijini ndani ya wilaya ya Arusha, Karatu, Longido, Meru, Monduli na Ngorongoro mkoani Arusha. Kaimu Meneja Usaidizi wa Kiufundi wa Waendelezaji Miradi REA Mhandisi Emanuel Yesaya amebainisha hayo Desemba 6, 2024 mkoani Arusha wakati wa kumtambulisha mtoa huduma katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Yesaya amefafanua kwamba REA imeandaa programu mbalimbali ili kufanikisha azma hiyo ya serikali ambayo imeasisiwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kulinda afya za wananchi wake sambamba na kuhifadhi mazingira kwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tumekuja katika mkoa wa Arusha, hususan katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya kutambulisha mtoa huduma ambaye atasambaza mitungi ya gesi ya LPG ya kilo 6 kwa bei ya ruzuku ya hadi 50%. Ikumbuke kwamba REA inatekeleza mradi wa usambazaji wa mitungi ya gesi kwa maeneo ya vijijini ambayo inasambazwa kwa bei ya ruzuku, ikiwa ni katika jitihada za kuunga mkono ule mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutambulisha mradi huu ambao mradi huu umetoa ruzuku ya takriban shilingi milioni 406.7 kwa ajili ya kuwezesha uuzaji kwa bei ya ruzuku jumla ya mitungi ya gesi 19,530. Kwa hiyo kazi hii itafanywa na mtoa huduma ambaye ni kampuni ya Lake Gas, ambayo yeye sasa ndo amepewa dhamana ya kuweza kusambaza hii mitungi katika mkoa wote wa Arusha, katika wilaya zote za mkoa wa Arusha kwa bei ambayo ni ya ruzuku ya serikali. Katika kila wilaya imepangwa kwamba itasambazwa mitungi ipatayo takriban 3255 ambayo itaenda kuwasaidia wananchi kuachana na matumizi ya nishati za zamani zile za kuni na mkaa, ili waweze kupikia sasa nishati safi zikiwemo nishati ya gesi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi hususan wa mkoa huu wa Arusha waweze kuchangamkia fursa hii ambayo imekuja katika mkoa wao kupitia kampuni ya Lake Gas, ambayo wataenda kupata mitungi ya gesi ya kilo 6 ambayo imejazwa gesi tayari ikiwa complete na vichomeo vyake kwa gharama ya bei ya ruzuku ya 50%. Kwa hiyo tunatoa wito sana kwa wananchi hususan pia viongozi waweze kusaidia kuhamasisha wananchi waweze kuchangamkia fursa hii ili iweze kuwasaidia kuboresha afya zao, lakini pia kulinda mazingira yetu na uoto wa asili.
Kwa upande wa sisi Lake Energies au Lake Gas tumejipanga vizuri kuhakikisha tunakwenda kuwahudumia wananchi wote ndani ya hizi wilaya ambazo tayari zimeteuliwa na hili zoezi limeshaanza katika baadhi ya wilaya na bado linaendelea. Hakika tumejikamilisha na tuko vizuri kuhakikisha kila mwananchi anakwenda kuhudumiwa na anakwenda kupata hii majiko ya gesi au mitungi ya gesi kwa bei hii ya ruzuku ambayo imepangwa. Wito wetu kwa wananchi wote wajitokeze kwa wingi kwa masharti ambayo tayari yamewekwa. Kila mwananchi anatakiwa aje na kitambulisho chake cha NIDA au namba yake ya NIDA. Sawa sawa. Na hili zoezi linamtaka kila mwananchi popote pale katika kata yoyote, kitongoji chochote tutakapokuwepo, mwananchi huyu anaruhusiwa kuja na kwa shilingi 20,825 kwa ajili ya kupata jiko lake ambalo tayari liko complete, ambalo jiko hilo la kilo 6 tayari limejazwa gesi, lina vifaa vyake vyote. Akitoka hapa mwananchi huyu anakwenda moja kwa moja kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha Missaile Musa amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuja na mpango huo ambao amesema unakwenda kusaidia wananchi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama ya manunuzi ya majiko hayo ya gesi.
Nashukuru kwa mitungi hivi ni mingi mwaka mmoja, ingawa sisi kaya zetu ni nyingi, tunategemea kadri tunavyokwenda, kwa sababu muda ni mrefu, Mpaka 2034 ni muda wa kutosha kabisa. Inawezekana kipindi cha miaka hii malengo yakafikiwa na serikali. Kwa mitungi 19,530 ambaye tayari mmeshaingiza ndani ya mkoa wa Arusha kwa kuanzia inatosha. Tunashukuru kwa hili. Na kila wilaya kama mlivyopanga, kila wilaya kwa kuanzia itapata mitungi 3255. Kila mtungi una kilo 6 na ambao tayari utakuwa umeshajazwa na gesi yake. Lakini pia tunashukuru kwa sababu serikali imeweka ruzuku, na badala ya ninyi kuuza kwa shilingi 41,650 bei ya sokoni kule, tutauza kwa shilingi 20,825. Kwa hiyo ninaamini Watanzania walio wengi wanaweza kumudu. Wengi wataweza kumudu bei hii ya ruzuku, lakini vinginevyo tungeweza kununua kwa shilingi milioni 813.4 hii kwa mitungi hii, lakini kwa sababu ya ruzuku iliyowekwa na serikali ya 50%, ndio sababu utakuta mitungi 19,530 mliotuletea thamani yake shilingi milioni 406.7. Tunashukuru sana, tumewapunguzia mzigo kwa kiasi kikubwa Tanzania wa mkoa wetu wa Arusha. Kwa kweli tushukuru mawazo na uamuzi wa Mheshimiwa Rais, lakini nishukuru waraka wa REA, lakini na utayari wa Lake Oil kupokea kazi hii kwa bei ya ruzuku.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.